Katika mapitio na mahojiano na vielelezo nilivyovipokea pamoja na mapitio ya ripoti ya CAG, naweza kusema mambo manne ya hitimisho. Moja, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari wametoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya Gap Sugar, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya nchi. Namba mbili, Wizara ya Kilimo na Bodi ya Sukari waliandaa na kutengeneza uhaba wa sukari nchini, na ndiyo maana vibali vya kuagiza sukari na naksi ya kuagiza sukari ya naksi, yani Gap Sugar, havikutolewa mapema hata baada ya tahadhari ya mvua za El Nino, ili kufanikisha lengo la kuwapa vibali wafanyabiashara wasio na viwanda kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Tatu, hapakuwa na sababu za msingi. Nimejiridhisha kuwa hapakuwa na sababu za msingi za kusamehe kodi ya import duty na VAT, mbali kulikuwa ni kuwaongezea faida wafanyabiashara wanaoingiza sukari kutoka nje ya nchi na kujinufaisha binafsi. Nne, nimejiridhisha kuwa kuna kampeni kubwa inayoendeshwa na Waziri wa Kilimo ya kuua kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini, kusema uongo na hata kupendekeza marekebisho ya sheria ya sukari ili kufanikisha biashara ya uingizaji holela wa sukari nje ya nchi na viwanda kufungwa. Nina ushauri ufuatao. Nina ushauri ufuatao katika hitimisho. Moja, nashauri mchakato wa kubadilisha sheria ya sukari katika bunge hili la bajeti la mwaka 2024 kama alivyosema waziri wa kilimo, kama ambavyo amependekeza waziri wa kilimo, usitishwe, kwani hauna maslahi kwa taifa na umelenga kuua kilimo cha miwa na viwanda vya sukari nchini. Na kuagiza sukari vilivyotolewa na kuzuia sukari kuingia nchini, kufanya ukaguzi na kuondoa sukari isiyo na ubora kwenye matumizi ya binadamu. Ushauri namba 3, Bunge liunde tume maalum ya kushauri serikali ifute vibali vyote vya kuagiza sukari vilivyotolewa na kuzuia sukari kuingia nchini, kufanya ukaguzi na kuondoa sukari isiyo na ubora kwenye matumizi ya binadamu. Ushauri namba 3, Bunge liunde tume maalum ya na misamaha holela ya kodi iliyotolewa na kupendekeza hatua za kuchukua. Pia kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za Bunge ichukue nafasi yake katika kumwajibisha Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kusema uongo bungeni. Ushauri namba 4, vyombo vya uchunguzi vichukue hatua za kisheria kwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na mtandao mzima uliohusika kwenye kashfa ya sukari, ikiwemo kuwashtaki kwa makosa ya uhujumu uchumi ya nchi. Ninaamini kuwa kusema uongo mara 18 bungeni haikuwa kwa bahati mbaya, bali waziri huyo kwa makusudi alilenga kulipotosha bunge ili afanye maamuzi ya kufanikisha malengo yake binafsi kupitia chombo hicho kikubwa cha uwakilishi wa wananchi. Waziri wa Kilimo aliliumbisha bunge kwa kiwango kikubwa, hivyo kunilazimu kutoa maelezo yenye kurasa 41 na viambatisho 40 na viambatisho 40 vya nyaraka na flash moja yenye video clips ambavyo vyote nimemkabidhi Mheshimiwa Spika. Maelezo niliyoyatoa ambayo Mheshimiwa Spika aliniagiza kufikia tarehe 14 leo Juni 2024, nimetoa maelezo katika kurasa 41. Nimeambatisha vielelezo vya nyaraka 40 pamoja na flash disk moja ambayo nayo ina videos, ina taarifa mbalimbali ili kuthibitisha ukweli wa maneno ninayoyatoa na kuthibitisha uongo wa waziri huyo aliyoyatoa ndani ya bunge. Kipekee namshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge Kwa agizo lake la kunitaka mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, kutoa maelezo na ushahidi wa vielelezo bungeni ili kuthibitisha uongo uliosemwa bungeni na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mnamo tarehe 4 Juni 2024, lakini pia kuweka wazi ukweli uliofichwa na waziri huyo kwa nguvu kubwa ili kuliwezesha bunge kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge na sheria za nchi. Kupitia fursa hii nimpongeza sana Mheshimiwa tena Spika Tulia Ackson kwa uzalendo wake kwa taifa na kwa kukataa bunge letu tukufu kutumika kufanikisha maslahi binafsi, na kwamba utaratibu huu utachangia kwa sehemu kubwa kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu wanaotumia madaraka vibaya kulihujumu taifa. Kupitia fursa hii, Mheshimiwa Spika aliniagiza kupeleka hivi vielelezo, na mimi nampongeza na kumshukuru kwa uzalendo wake huo, na kwa sababu kupitia utaratibu huo ndio pekee itawezesha kuwafichua viongozi na watendaji wa serikali waovu ambao wanatumia madaraka waliopewa dhamana na nchi vibaya kulihujumu taifa. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, nitaendelea kuusema ukweli bila kuogopa chochote na bila kumwogopa yoyote. Kwa hiyo huyu ni mwanzo tu kwa wote ambao wanajihusisha na kulihujumu taifa letu. Tutaendelea kuweka uovu wao hadharani na umma ujue kile kinachofanywa na mawaziri hao. Baada ya kusema hayo, na nyinyi niwashukuru sana kwa kunivumilia kwa maelezo yangu hayo marefu. Kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni kurasa 41 viambatisho saa 8:30. Niingia ofisi za bunge saa 8:30 na mchakato wa makabidhiano ukachukua nusu saa. Kwa hiyo nilikabidhi saa 9 kamili document yote ikiwa na viambatisho vyake vyote kama nilivyovitaja.